Ndugu zetu zaidi ya 47 waliochinjwa, waliouawa, akiwemo mwana wa zuoni mkubwa Ayatullah Sheikh BAQIR NIMR, ambaye bwana huyu amezaliwa kwenye mji wa unaoitwa Al-Awamia mashariki mwa mji wa Saudi Arabia mwaka 1959, na akanyongwa kwa kupigwa upanga, kanyongwa kwa kuchinjwa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 56. Watu hawa ambao wameuawa pamoja na kiongozi huyu wa dini mkubwa na kuchinjwa kikatili na kusambazwa klipu za kuuawa kwake, makosa makubwa aliyoyatenda ni yapi mpaka yakapelekea yeye kuuawa na wenzake? Tunasoma ya kwamba bwana huyu kitu kikubwa alichokipigania, alipigania uhuru ndani ya nchi yake, alipigania uhuru ndani ya taifa lake. Sheikh Nimr alipigania kwamba ndani ya nchi yake viongozi wawe wanachaguliwa na wananchi. Kwa ibara nyingine nzuri, bwana huyu alipigania demokratia, demokrasi ni jambo alilolipigania, kama ilivyokuwa leo dunia nzima. Kila mtu leo duniani na kila mahali leo duniani watu wanapenda kwamba waishi kwa viongozi wanaowachagua wao. Sheikh Nimr alichokipigania katika maisha yake mpaka kikampelekea kuchinjwa na kupigwa upanga, alitaka ziheshimiwe haki za wanadamu. Sheikh Nimr ameng'ang'ania kwamba ndani ya Saudi Arabia kuwe na usawa kati ya watu wote wanaoishi ndani ya nchi hiyo kama wakazi wa nchi hiyo. Sheikh Nimr aling'ang'ania uadilifu. Sheikh Nimr aliutaka utawala uwaachilie huru wafungwa wa kisiasa waliokamatwa. Bali ndugu zangu, Sheikh Nimr alipigania katika maisha yake na katika kuishi kwake ndani ya mamlaka, aling'ang'ania bwana huyu kwamba watu wa mashariki wa Saudi Arabia, hususan katika miji ya Irsa na miji ya Qatif, wawe wana uhuru wa kuabudu. Ndugu zangu, mitaa hii anayoishi Sheikh Nimr mashariki ni mitaa ambayo wengi wao ni watu wa madhehebu ya Shia. Watu hawa Sheikh Nimr ameng'ang'ania kwamba mbona tunahesabiwa sisi ni wakazi daraja la pili? Mbona si wakazi daraja la kwanza kama Waislamu wengine? Hili ni jambo bwana huyu amelipigania kwenye maisha yake. Bwana huyu katika vitu alivyovipigania katika kauli zake na kuzitamka ni kutaka kwamba makaburi ya watu watakatifu waliozikwa ndani ya ardhi ya Madina, Saudi Arabia, makaburi haya yajengewe na yaheshimiwe kwa sababu ni makaburi ya watu watakatifu kwa itikadi ya Waislamu. Bwana huyu alitaka kwamba madhehebu ya Shia iwe inajulikana, inakubalika, serikali ya Saudi Arabia inalolipigania. Bwana huyu alitaka kwamba ndani ya nchi yake kupatikane mabadiliko Mabadiliko ya Mashia ambao wao katika upande wa elimu utawala umewawekea mipaka. Hawaruhusiwi kuwa na vyuo vyao, hawaruhusiwi kuwa na senta zao za kusomesha watoto kulingana na itikadi zao. Huu ni uhuru ambao dunia nzima unauzungumza. Huu ni uhuru ambao huwezi ukamnyima yoyote, iwe ni ndani ya Uislamu au isiwe ni ndani, au isiwe katika Uislamu. Mtakubaliana na mimi ya kwamba dini zote hapa Tanzania na madhehebu zote zina uhuru wa kufanya ibada zao. Tunawaona Mashia hapa Tanzania zinapofika siku za Muharram wanatoka wanafanya matembezi ya amani, anaeleza msiba uliomkumba mjukuu wa Mtume. Haya ni mambo ambayo Sheikh Namir alikuwa akiyapigania ndani ya nchi yake na ambayo yalikuwa hayaruhusiwi. Leo hii misikiti ya Tanzania, pamoja na kwamba ndani ya nchi ya Tanzania wapo Waislamu, wapo Wakristo, wapo na dini nyingine tofauti, lakini serikali hii ya Tanzania, kwa sababu ni serikali ya wapenda uhuru, Waislamu wanatoa adhana mara tano katika misikiti yao. Ndugu zetu Mashia katika ardhi ya mamlaka, jambo hili walikuwa hawaruhusiwi. Sheikh Namir ndani ya Saudi Arabia ameling'ang'ania hili kwamba tuwe na haki hiyo. Na Sheikh Namir aliwahi kuongoza maandamano ambayo maandamano hayo yalikuwa yakizungumza vibaya utawala unaotawala kwamba unawakandamiza watu wake. Hili likapelekea Sheikh Namir na wenzake kukamatwa na kuwekwa gerezani na mwisho kuweza kunyongwa kwa upanga hadharani. Lakini swali la kujiuliza kwa makini hili, hivi hukumu ya kumchinja mtu hadharani kweli ni hukumu inanasibiana na dini ya Uislamu? Hukumu ya kumchinja mtu hadharani na kiongozi wa dini ambaye ana wafuasi wanaomfuata si maelekezo ya Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ambavyo ni kinyume na haki za binadamu. Sio tendo la kumchinja mtu tu kinyama, sio tendo la kumdhalilisha mtu, bali tendo la kumuua mtu kihaki za binadamu. Mashirika ya haki za binadamu linakataza. Kwa hivyo tendo alilofanyiwa Sheikh Nimr ni tendo si kwamba ni kinyume na Uislamu, bali ni kinyume hata na haki za wanadamu. Dunia yote, wanadamu wote, na dunia hii ya leo ni dunia ambayo kila taasisi na kila nchi inaruhusu mtu uhuru wa kuzungumza, hurriyatu ta'bir, haki ya kusema, haki ya kuongea, haki ya kuzungumza. Mtu hauawi kwa sababu ya haki ya kuzungumza. Wa ila wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa ali wangeuawa wapinzani walikuwa wanampinga Mtume, lakini Mtume hakuwaua wapinzani. Kama tunavyoona leo nchi zilizoendelea, bali nchi za ulimwengu wa tatu zina upinzani. Lakini je, upinzani hukumu yake ni watu kunyongwa? Ni hukumu yake ni watu kupigwa mapanga? La, ni jambo si la kisawasawa. Sisi kwa kweli kama Watanzania wapenda amani, wapenda utulivu na wadau wa amani, kitendo hiki kilichofanywa ni kitendo tunakilaani ndani ya nyoyo zetu na tunakilaani katika midomo yetu, na ni jambo tunalikemea kwa sababu sisi hapa Tanzania tumezoea amani.